Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Yule ambaye alikuwa anasubiriwa na wananchi kwa shauku kubwa sana, hatimaye wananchi wamemtambulisha. Namba 6 ya nchi, namba 6 ya wananchi, what a player katika eneo la namba 6. Tayari wananchi wameshamtambulisha ni nani. Kwenye meza ya uchambuzi ya Data Sports nikiwa na Florence Renatus, tutakwenda kumwangazia na kukuambia anatokea wapi na nini wananchi wanaenda kunufaika naye. Lakini kwanza nikupe taarifa njema na bora zaidi, na sisi pia Data Sports kwa kushirikiana na Yas hatukuachi hivi hivi tu, tunakupa internet yenye kasi ya 5G ili uweze kujionea nambari 6 mpya wa Young Africans, Florence Renatus, 250,000 ya Kitanzania.
Yeah, 250,000 ambayo pengine haitoshi kumsajili mchezaji kama huyu ambaye Young Africans wamemsajili, lakini inatosha kupata router safi ambayo ina kasi ya 5G ambayo itakupa nafasi ya kuweza kutazama usajili mpya wa Young Africans na timu zingine, lakini pia itakupa nafasi ya kutazama hata mechi za Young Africans pale ukiingia YouTube baada ya kucheza mechi zao. Unajua kuna wengine wanakuwa na majukumu mengi, akiingia YouTube na anakuta Yanga yake ilichezaje siku ya leo, basi ni kupitia intaneti safi ya Yas ambayo inauzwa 250,000. Kwa hiyo inaweza isitoshe kununua mchezaji kama ambaye Yanga wamemnunua, lakini inatosha sana wewe kuweza kununua intaneti safi kutoka Yas ambazo zinapatikana hapa kwetu Data Sports.
Zinapatikana ndani ya Data Sports TV, lakini pia kwa kuongezea watu 30 unaweza ukawaunganisha kwa muda mmoja na ukatumia bila kukwamakwama. Tupigie kwa nambari zetu ili uweze kujipatia ruta hizo za 5G bila kupoteza muda na wakati. Moja kwa moja niungane na Florence Renatus katika kumwangalizia namba 6 ya wananchi, mchezaji ambaye ameteka vyombo vya habari na wananchi wakimsubiri kwa hamu. Florence Renatus, Mwamba ametua Tanzania na Young Africans imemtambulisha rasmi, si mwingine ni Freddy Duval Ngoma, Congo Brazzaville.
Raia kutoka Unajua ukisema Congo unatakiwa kuiacha Congo, unatakiwa imalizie Congo Brazzaville. Mchezaji ambaye of course alikuwa ameteka sana akili za watu wengi kujua ni nani ambaye alikuwa anakuja kuchukua nambari 6 ya kikosi cha Young Africans baada ya msimu uliopita kupatikana wachezaji kadhaa ambao walisajiliwa kucheza katika eneo hilo na kushindwa kufiti vizuri. Sasa anakuja mchezaji mwingine ambaye ni muhimu sana kwenye kikosi cha Young Africans, Freddy Duval Ngoma, umri wa miaka 28, mchezaji ambaye ametokea huko nchini Congo Brazzaville na makuzi yake, labda tu remind watazamaji wa Sports kwa sababu tulishawahi kuzungumza hii. Dublin Noah ndio klabu yake ya kwanza yeye kuweza kuichezea, ikiwa na maana ya Black Devils.
Ndio.
Ni klabu yake ya kwanza kuchezea, inatumia neno la Kifaransa, jina la Kifaransa, sababu kule wengi Congo Brazzaville wanatumia Kifaransa, ambao kwa tafsiri ya Kiingereza inasema Black Devils. Yani wao walikuwa wanajiita mashetani weusi. Ndio klabu yake ya kwanza kuitumikia, moja klabu nzuri kule nchini Congo Brazzaville, na baada ya hapo akaendelea kuvitumikia vilabu vinne huko huko nchini Congo Brazzaville. Katoka hapo kaelekea Libya, katikati hapo alicheza Tunisia, sio kwa muda mrefu kidogo. Baadaye amekuja Libya, ndo amekuja kuitumikia Olympique de Safi, ikiwa ndo klabu yake ya mwisho na kuja kuwatumikia wananchi chini ya kocha Shok Katwi. Namkumbuka vizuri kwa sababu kuna game moja nilitazama ya Olympique de Safi dhidi ya Wydad Athletic. Wanamtoa Wydad robo finali, nusu finali wanakutana na Usma ambaye na yeye hakuwafunga. Yani hakuwafunga sababu game ya kwanza alitoka bila bila. Nyumbani kwa Usma. Game ya pili walivyoenda kule nyumbani kwao na Olympique de Safi, bahati mbaya wakawa wameruhusu goli lakini walipata goli, kwa hiyo ikawa 1-1, kwa hiyo wanatoka kwa ile goli la leo goli la ugenini ndio linampeleka Usma hatua ya finali ambaye anaenda kumfunga Zamalek kupitia mikwaju ya penalty.
Ugenini. Penalty.
Moja moja nyumbani, moja nyumbani kwake nani Usma, moja nyumbani kwake Zamalek, then wanatai 1-1, wanaenda hatua ya mikwaju ya penalty. Ndiko ambako ametoka kwa Shok Katwi, ndo alikuwa kocha wake wa Olympique de Safi. Mkataba wake umeisha, bahati mbaya timu imeshuka daraja, kwa hiyo Young Africans wamechukua mali ndio kama hiyo. Kwa hiyo hii ni background ambayo tunamuelezea mtazamaji wa Data Sports, au pengine na mtu anatutazama, ila kwa wengine ambao wanatufuatia tuko tushawaelezea kuhusiana na background yake.
Na bila kumficha mtazamaji wa Data Sports TV, wakati tetesi zilikuwa zinawataja nyota wengi sana, alitajwa James Akaminko, akatajwa Faisal Salum, akatajwa pamoja na Morris Chuku, lakini hatimaye Young Africans imekuja kumtambulisha Fred Duval Ngoma. Utofauti wake ni upi na nyota ambao walishia kupita Young Africans na nyota ambao Yanga walihusishwa naye kwenye eneo la nambari 6?
Sidhani kama kuna haja ya kuwatofautisha kwa maana ya Ngoma, sijui nani huyu James Akaminko, sijui Morice Chukwu. There's no need for us to do that.
Yeah.
Watu wanachotamani kujua zaidi, ndugu yangu Bakari, ni mchezaji wa aina gani ambaye Yanga Sports Club wameweza kumsajili. Na moja ya kitu ambacho nilikitazama zaidi kutoka kwa Fred Duval Ngoma, jambo la msingi kabisa ni kwamba Yanga wamesajili kiungo ambaye anaweza kufanya kazi za aina gani uwanjani. Unajua uwanjani kuna positioning, afu uwanjani kuna role. Sio, unanielewa?
Yeah.
Position inaweza ikawa ni moja, lakini role ikawa ni tofauti. Sawa? Ni kama eneo la mawinga. Anaweza akawepo winga ndio upande wa kushoto, lakini kuna roaming flank winger, kuna ma inverted winger, kuna ma force winger, sio kuna ma ability transition winger, sio kuna ma pressing winger. Yote hao ni mawinga. Au pressing winger ni kama ile mechi ya, kama ulifuatilia UEFA ya zamani, alikuwa AC Milan dhidi ya Manchester United, Park Ji-sung kama unamkumbuka. Alipewa kazi ya kucheza na Andrea Pirlo. Kwa hiyo siku ndo tulipata jina jipya kutoka kwa winga kwamba winga anaweza akafanya rule inaitwa pressing winger, kwamba yupo uwanjani purposely kwa ajili ya kufanya kitu fulani, kwamba yeye kwa ajili ya kumkaba mchezaji fulani. Kwa hiyo hata kwa ndugu yangu Fred Duval Ngoma, baada ya kuona taarifa zake, tulizungumza vitu vingi sana kuhusiana na mambo yake ya kiufundi kwenye kipindi kilichopita. Lakini today kitu ambacho unaweza nikazungumza pengine kinaweza kuwa ni tofauti, lakini sio tofauti sana. Kimo mule mule, mambo ya kiufundi mule mule ndani, vitu vitatu ambavyo naweza nikavia outline kutoka kwa Fred Duval Ngoma nilivyo realize kutoka kwake ni kwamba anaweza kucheza kama destroyer, anaweza kucheza kama regista, anaweza akacheza kama press breaker midfielder. Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa maana tukisema destroyer, nazungumzia wale viungo ambao wapo uwanjani kwa ajili ya kuhakikisha hamna ambaye anapita au hamna ambaye anawafikia mabeki wangu au golikipa wangu. Huyo ndo tunamuita destroyer. Mfano kama mchezaji kama N'Golo Kante, nadhani unamfahamu vizuri.
Ndio.
Yaani ukimwangalia N'Golo Kante kazi yake kubwa uwanjani ni kudestroy, sio? Sasa kwa Fred Duval Ngoma anaweza akafanya kazi kama kiungo aina hiyo, kwamba yeye ni destroyer uwanjani kupitia interception yake ya mipira, namna anavyogombania mipira, namna anavyofanya coverage, namna anavyofanya counter pressing, namna ambavyo anawapora wapinzani mipira pasipo kutumia nguvu kubwa sana. Hilo ni jukumu lake la kwanza ambalo nimeliona kwa baadhi ya videos ambazo Fred Duval Ngoma anaweza akafanya. Lakini kingine ambacho nimekiona ni kwamba anaweza akacheza kama team regista. Team regista ni neno la Kiitaliano ambalo lilipata umaarufu mkubwa sana kupitia kwa mchezaji kama Andrea Pirlo. Tukisema team regista ina maana ya neno director au controller. Mtu ambaye anaamua sasa, ndugu zangu, tutashambulia kushoto, tutashambulia kulia, tutashambulia kwa kasi kubwa, tutashambulia kwa kasi ndogo. Na haya ni vitu ambavyo anavyokuwa anavifanya, ndio ile watu wanasema huyu jamaa ana uwezo mzuri wa kucontrol tempo ya mchezo. Ukisema ana uwezo mzuri wa kucontrol tempo ya mchezo, it means game understanding yake ni nzuri. Kwa maana yake ana uwezo wa kusoma momentum ya mchezo na kujua ndugu yangu Bakari, kwa sasa hivi tunahitaji kushambulia kwa kasi, tunahitaji kuslow down, tunahitaji kwenda pembeni au kwenda kushoto, kulingana na namna ambavyo anakuwa anayaspot maeneo. Kwa hiyo ile spatial awareness yake ndio hiyo inaingia ndani ya game understanding yake, unasema huyu player ana uwezo mzuri wa kucontrol tempo ya mchezo. Ile ukisema ana uwezo mzuri wa kucontrol tempo ya mchezo, ukichimba huku chini unakutana na vitu vingi sana, spatial awareness, scanning yake, positioning yake na vitu vingine vya kiufundi ambavyo unaviona kutoka kwake. Kwa hiyo ni moja ya kitu kizuri ambacho nimekiona kutoka kwake kama kiungo anaweza kukifanya. Kwa hiyo unaweza ukaianzisha game ukamchezesha yeye kama kiungo wa ulinzi tu peke yake, na wakati huo pia akakupa faida kucheza kama regista uwanjani. Kwa maana yake ni kwamba unaweza ukapata faida ya kutumia wachezaji wengine ambao wanaweza wakawa katika eneo la juu, wasicheze hata na box to box midfielder au kiungo ambaye anaweza kucheza kama attacking midfielder, tunasema namba 8 ambaye anaweza kuwa karibu yake. Unaweza usimweke ukamweka mchezaji mwingine ambaye ana sifa zaidi ya kushambulia kuliko kukaa katika eneo la katikati, kwa sababu Fred Duval Ngoma anaweza kufanya hivyo. Kitu kingine cha msingi na kizuri ambacho nimekiona kwenye baadhi ya videos ambazo nimeziona na baadhi ya games, hasa game dhidi ya Wydad Athletic, nilikiona ni press breaker midfielder. Yaani kiungo ambaye ana uwezo mzuri wa kuvunja safu ya ulinzi ya timu pinzani. Did you see Busquets namna ambavyo anaweza akareceive mpira akatani, then turning yake ikaacha safu ile nzima, safu ya ulinzi ambayo ilikuwa mbele, basi mchezaji ambaye anaweza kufanya kitu kama hicho. Lakini pia movement zake, passing zake ni vitu ambavyo anavifanya vinakuwa vinasaidia kuweza ku break down ile safu ya ulinzi. Kwa maana yake ni kama unaitoa timu katika pressure ya kimchezo ambayo ilikuwa inaonekana na kuipeleka timu katika maeneo ya Ya wazi. Ni mambo matatu ya msingi ambayo nime outline kutoka kwa Fred Duval Ngoma, na pengine anaweza kuja kuongeza faida kubwa kwenye kikosi cha Young Africans kwa sababu walihitaji kupata mchezaji wa aina hii.
Na nitakuwa sahihi nikisema kwamba Young Africans wamepata mwarobaini katika eneo la namba 6 ambalo limekuwa likiwasumbua kwa misimu kadhaa mfululizo.
Yeah, you are right. Kwa namna ambavyo tumeweza kufanyaje?
Umeona?
Kumspot, si ndio?
Yeah.
Do you remember jana tulimaliza kipindi ukasema nitamani nikuulize sana kwamba ndiye mchezaji sahihi, nikakwambia of course kwa namna ambavyo tumemtazama ni mchezaji sahihi kwenye kikosi cha Young Africans. Itabaki kuja kudhibitisha hilo ndani ya kikosi hicho cha Young Africans, kwa sababu kuna baadhi ya wengine ambao tuliwatazama wenye uwezo ambao sio kama halionao Fred Duval Ngoma, lakini tulihisi unaweza ukawasaidia Young Africans, lakini sicho kitu ambacho kiliweza kufanikiwa ndani ya kikosi cha Young Africans, kwa maana kushindwa kuonyesha ule ubora ambao sisi nao pia ulitushawishi kusema ni mchezaji ambaye ana fit ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa hata huyu tumeshawishika kusema ni player ambaye ana fit ndani ya kikosi cha Young Africans na ni mwarobaini ambao unaenda kutibu eneo hilo la kiungo ambalo waliweza kustruggle the last season despite walikuwa na problem solver Max pamoja na Duke Abuya. So hayo mengine ndo hayo tunasema ni usajili ambao pia tunasubiri kuja kuona, kwa sababu hasajiliwi tu jina, kitu atakachoenda kukitenda ndio hicho ambacho watu watasema of course fulani alisema, fulani alisema, lakini mengine ndio hayo.
Yeah, ukitazama eneo la kiungo la Young Africans ina Duke Abuya, ina Mudathir Yahya Abbas ambaye hakuwa na msimu bora kwenye msimu ulioisha, ina kijana kutoka Zanzibar amekuwa Casemiro ambaye amekuwa hapewi nafasi ya kutosha. Young Africans wameona nini kwenye eneo la kiungo mpaka kuongeza mchezaji ambaye wanahitaji katika kuliboresha eneo hilo? Uwepo wa Duke Abuya na Mudathir Yahya Abbas, unaona kwamba wana sifa tofauti na mchezaji ambaye ameingia kwenye kikosi.
Huwa tunasema ni unaona wewe ulivyo. Inawezekana kwenye kutangaza kama hivi, kuhost unafanya vizuri zaidi. Vizuri sana. Ila tukikwambia kuchambua inawezekana Bakari kuna namna ambavyo unakuwa haufanyi vyema kama ambavyo tukikupa nafasi ya wewe kufanyaje kutangaza. Ni mfano natolea.
Ndio.
Kwa kwenye 100% za utendaji kazi wako, 60% unaweza ukafanya kazi kama mtangazaji, ila 40% unaweza ukafanya kazi kama mchambuzi. Maanake ubora mkubwa wa ndugu yetu Bakari katika tasnia yake ya habari upo katika uwezo wa yeye kuweza kutangaza sana na sio kwenye kuchambua mpira. Kwa hata ukija kwa Duke Abuya ni mchezaji ambaye ili uone ubora wake, ili acheze katika ule ubora ambao wewe unauhitaji kwa asilimia kubwa sana, Duke Abuya, basi mruhusu acheze kama attacking midfielder, kwa maana yake akumpa uhuru wa kuzurura maeneo mengi mengi uwanjani, akafanya coverage, akashambulia, akaja akalinda, sio ajiposition, sio atoe pasi za magoli, afanyeje. Yani katika aina hiyo aina ya football ndio ambayo unaweza kusema Duke Abuya anacheza kwa ubora mkubwa sana. Despite hata ukimweka kwenye namba 6 anaweza akacheza kwa ubora ambao unafanyeje, unauhitaji.
Yeah.
Lakini tunahitaji mtu ambaye ni yani hili ndio eneo lake mama ambalo amekuwa akilitumikia kwa muda mrefu. Si unanielewa vizuri? Leo hii ukimchukua Jude Bellingham ukamwambia Jude cheza kama namba 6, anaweza kana akacheza vizuri kwa sababu Jude Bellingham ni mlinzi mzuri pia.
Yeah.
Kwa maana yake anaweza akaenda chini akagombania mipira, anaweza akafanya hivyo.
Ndio.
Lakini hauwezi ukamuona Jude ambaye unamfahamu vizuri kama utamweka namba 6 na ukaacha kumchezesha kama mchezaji ambaye anazurura maeneo mengi uwanjani, kwa sababu kama utambana tu inawezekana ukawa unamuona vizuri kwenye kulinda, lakini ukawa unamkosa, unaona kuna kitu kinakosekana katika eneo la ushambuliaji, na hicho kitu ndio hiyo Jude Bellingham.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukimruhusu kamwambia neno kacheze kama mchezaji ambaye unazurura maeneo mengi uwanjani, ndiko ambako utaona okay fine, kumbe huyu Jude akifika katika utamuona kwenye eneo la ushambuliaji, utapata ile idadi nyingi ya wachezaji ambao unakuwa unahitaji. Kwa kuna kitu kikubwa ambacho utakipata kwa Jude wakati ambao anazurura maeneo mengi uwanjani, na sio hicho kitu kikubwa ambacho unaweza ukakipata kwa Jude ukimwambia sasa na kufix cheza kama mchezaji wa eneo la ulinzi peke yake. Kwa Duke Abuya, unakumbuka the season kabla ya nani Khalid Aucho kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans, ni mchezaji ambaye pia ulikuwa unamuona anafunga funga sana Duke Abuya.
Ndio. Yeah.
Na ni kwa sababu pia ni mchezaji alikuwa nyuma, kuna mtu ambaye alikuwa anamfanya yeye kushine. Kwa maana yake anaweza akaondoka lile eneo akaliacha wazi na bazo likawa fixed kwa sababu alikuwepo Khalid Aucho.
Yeah. Aucho.
Lakini sasa hivi hayupo Khalid Aucho. Maana yake wewe ndio unatakiwa kufanya hiyo kazi ya ulinzi kwa muda mrefu. So kuna muda uko kisport hivi Yanga haumuoni Duke Abuya katika lile eneo la katikati. Maana yake ulikuwa unafika sehemu ulikuwa unaitazama Young Africans hivi.
Yeah.
Yaani mimi niko huku lakini nilikuwa naona urahisi wa namna ambavyo Diarra anaonekana golini. Kwa maana yake wapinzani kureceive mpira, kuangalia hivi unamuona Djigui Diarra.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu wale center back walikuwa wanalazimika kutoka nyuma wasogee maeneo ya katikati kwenda kufanya coverage. Maana yake kuna space ambazo zinaachwa huku nyuma. Kwa hiyo inahitajika umakini mkubwa sana wa kuweza kujidefend. Tunasema hivi, Hamna wakati ambao safu yako ya ulinzi itaonekana mbovu, wakati ambao mtatakiwa kufanya maamuzi ya haraka ndani ya dakika chache. Si tuko vizuri?
Yeah.
Kwa kuna muda ulikuwa ukitazama unaiona kama Yanga ambayo ni mtu aliyefunua pazia hivi, ukiangalia ndani unaona kila kitu.
Kila kitu.
Kwa anahitajika kupatikana mtu ambaye ninaweza nikawa cover au center back wangu, wakati huo pia hautokuwa na uwezo wa kumuona golikipa wangu.
Ndio. Wa Young Africans.
Kwa hiyo ndio huyo anakuja Freddy Duval Ngoma.
Ngoma.
Kwa hiyo waliopo sio wabaya, ni wazuri, lakini tunahitaji ambaye ni best one.
Test nyingine yani.
Test nyingine ambayo ni nzuri zaidi, ambaye anaweza akafanya kazi kutokana na ufanisi mkubwa wa eneo ambalo amekuwa akilitumikia kwa muda mrefu. Na hawa sasa ubora wao mwingine ndio utakuja kuone baada ya huyu kufanyaje kuja, kwa sababu tunasema the best in hold midfielder ni yule pia ambaye anawafanya wengine mzidi kushine uwanjani.
Yeah.
Namkumbuka Rodri kipindi yuko uwanjani, ulikuwa unaona wachezaji wengine wote wanacheza kwa ubora mkubwa sana.
Kubwa.
Namkumbuka Busquets alipokuwa uwanjani, wengine ulikuwa unaona wanacheza vizuri sana, kina Xavi, Iniesta, si Lionel Messi, lakini ulikuwa ukimspot Rodri nani Sergio Busquets ndio ulikuwa unaweza ukauona namna ambavyo Barcelona inaenjoy kufanyaje kucheza.
Yeah. Ndio. Kucheza.
Ila ukiwa ukiutazama mpira hivi unaweza ukamuona Xavi, Andre Iniesta pamoja na Lionel Messi ndio kama wachezaji wanaocheza kwa ubora, unasahau ambaye yupo nyuma anawafanya wacheze kwa huo.
Na Lionel. Ubora.
Yes.
Bwana, umenikumbusha Madrid ya Casemiro akiwa kule nyuma, mbele yake na Luka Modric pamoja na Toni Kroos. Sasa Florence Renatus, umeongea kwa kipana na ubora mkubwa sana. Haujawachia kitu, haujawachia maswali watazamaji wa Data Sports TV. Swali ambalo nilitaka kukuuliza ili nisikie majibu yako. Young Africans imefanya sajili msimu huu, ukiacha hii namba 6 ambayo ni WhatsApp ambayo inasubiriwa kwa shauku kubwa sana, ambaye tayari tumeshamjua na umeshamzungumza hapa. Ni eneo gani ambalo Young Africans wamesajili limekuwa surprise kwako?
Ambalo eneo la ushambuliaji. Unajua mimi nili expect wanaweza kaleta mshambuliaji wa aina moja, mshambuliaji mmoja tu. Alivyotambulishwa
Check.
Sheikh Ibrahim Toure, siku expect kama Yanga wanaweza wakaleta mshambuliaji mwingine kwa maana ya Peter Shalulile. I didn't expect.
Yeah.
Yaani mimi ni usajili ambao nilikuwa nauona tu mtandaoni na uone kafika sehemu nikaona siasa zetu za mpira wa miguu.
Yeah.
Unajua tena mara Simba leo mara Yanga, sio Yanga wametuma ofa Simba.
Ndio.
Lakini at the end of the day it was a surprise to me. Lakini baada ya kumuona amesajiliwa Peter Shalulile, nikakumbuka maneno aliyoandika Sheikh Ibrahim Toure kuhusiana na CAF Champions League.
Yeah.
Nikakumbuka maneno ya kocha Manqoba Mngqithi wakati ambao anatambulisha na kikosi cha Young Africans kuhusiana na CAF Champions League.
Yeah.
Nikakumbuka pia rais wa kikosi chao Engineer Hersi wakati ambao the last season kipindi wanasherehekea ubingwa wao alisema wamejipanga pia kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF Champions League.
Yeah.
Tafsiri nyepesi ni kwamba lazima katika kikosi unachokitengeneza upate kila aina ya krimu ambayo unajua nikiiweka katika keki yangu ndicho product yangu nikiipeleka sokoni inaweza ikauzika vizuri. Kwa maana lazima niwe na wachezaji ambao tayari walishashikaga haya mataji, walishakuwa kwenye moment kama hizi ambazo sisi kwa sasa hivi tunafanyaje, tunazitafuta ili tuweze kuzifikia hizo moment.
Yeah.
So nikawa najiremind baadhi ya vitu vingi sana. Nikamkumbuka Jorginho anasajiliwa na kikosi cha Arsenal. Mikel Arteta anasema ya kwamba nimemsajili Jorginho kwa sababu ya kupata mchezaji ambaye tayari alishawahi kubeba makombe makubwa, akapate kuwa mwalimu mzuri kwa wachezaji wangu, experience tosha kwenye kikosi cha Arsenal.
Yeah. Yeah.
Katikati hapo akafikia hatua akasema ni kama ana act kama assistant manager pale kwenye kiwanja.
Yeah.
Kwa kuna baadhi ya vitu anavyokuwa anafanyaje, anamsaidia uwanjani.
Kwenye field. Yeah.
Of course nikawa nimetoka hapo nikamkumbuka Zlatan Ibrahimovic anatoka, lakini hiyo ilikuwa ni outside, lakini ambao mfano mzuri ilikuwa ni wa huo wa Jorginho kuja Arsenal.
Yeah.
Lakini pia nikaona hapa juzi kati Danny Welbeck, Jordan Henderson kwenye Chelsea ambayo ndo kwa sasa hivi inaendelea kujitengeneza 30 kwenda juu, anasajiliwa na kikosi cha Chelsea.
Yeah. Ndio.
Maana yake kocha anachanganya, yani lazima uchanganye changanye, uweke ambao wana experience, uweke ambao hawana experience ili kuweza kuachieve kile ambacho unafanyaje unakihitaji.
Yeah.
Kwa hiyo usajili wa Peter Shalulile ilikuwa surprise kwa namna ambavyo walivyomintroduce, lakini baada ya kukaa chini kutafakari kama mtu wa mpira ndo unagundua kwamba nini ambacho Young Africans wame aim kuja kukifanya.
Huyo ni Florence Renatus, lakini mimi pia nisikuache hivyo hivyo katika kuongezea nyama. Wakati ambao Simba inamsajili Fabrice Luamba Ngoma, naye alikuwa ni experienced player ambaye alikuwa mwalimu wakati timu ikiwa kiwanjani, ni kama alikuwa anamsaidia majukumu mwalimu wakati katika kikosi cha Simba. Amezungumza hapo kutokana na surprise package kwake yeye ni katika eneo la ushambuliaji. Haku expect Peter Shalulile Shashaman kuja Young Africans, na pia amekirudia kile ambacho alikizungumza Sheikh Ibrahim Toure juu ya Young Africans.
Wewe mtazamaji wa Data Sports TV, na wewe tukuachie maswali. Ni eneo gani ambalo Young Africans imekuwa ni kama surprise kwa upande wako katika usajili waliofanya? Mimi ni Bakar Kasim, nilikuwa na Florence Renatus, nyuma ya kamera ni Alpha. Nikutakia wakati mwema na usikilizaji mwingine wa vipindi vya Data Sports TV vinavyoendelea hapa kwetu. Endelea kusalia nasi. Bye bye.